Alafu after that tukaona kwa sababu yule mtu ambaye alimpatia dawa alihatarisha maisha yake. So immediately tulipiga simu police station, wakakuja, tukawaelezea what happened, wakachukua hatua.
Wakachukua hatua kuweza kutafuta wale ambao walikuwa wamempatia ile dawa ambao haikuwa mzuri.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio mheshimiwa.
Yuko wapi?
Ndio yule pale.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ah, yes.
Uliza.
Ah, Dr. mwenzangu. Wewe ulichunguza ukaona mimi nafanyanga kazi ya gynecologist.
Hapana, mimi hainihusu.
Hukuchunguza, si ndio?
Ndio, ndio.
Nikieleza hii mahakama, mimi ni doctor by professional ya kuangalia wanyama, kitu kama kuku, mbuzi na nini na nini. Mimi nasiutumia hizo, mimi siutumii binadamu. Ndakuwa naeleza mahakama urongo.
Kuna tofauti ya daktari wa wanyama, wa mifugo na daktari wa binadamu.
Ehe.
Kwa hivyo ulihatarisha maisha ya mwenzake na kumpea dawa.
Ndio sababu nimekueleza. Wewe ulikwako nikimpatia hiyo dawa ya pressure.
Sikuwa.
Thank you very much. Kielele ni ya nini unaleta hapa kwa koti?
Shida ni kwamba
Can you walk out? Don't explain for me.
Wewe.
hebu nisikize.
No, don't explain.
Wewe, wewe.
Eh?
Unaweza kumpa nafasi aongee?
Kwa nini ananiexplainia?
Wewe.
Yes.
Wewe nimekupa nafasi ya kuuliza maswali na yeye mpe nafasi ya kujibu. Endelea.
Jibu lakini ujiongeleshe.
Nasema kuwa tunakosea sana au
Wacha kuniangalia.
Wewe. Askari. Wewe. Utaandikiwa mashtaka mengine hapa.
shida ni kwamba ulihatarisha maisha ya watu wengine. Kawaida tuna hiyo tabia, hata ukiumwa na kichwa unakimbia tu over the counter unachukua dawa na upaswi. Ukiwa na shida enda hospitali uambiwe shida ni gani, wacha kuchukua madawa. Na ukipewa dawa hospitalini, dawa ni yako, si ya mwenzako.
So what is your problem?
My problem is ulihatarisha maisha ya mwenzako.
Were you there?
I wasn't.
Then shut up. Shut up, my friend. Shut up.
Umemaliza maswali?
No, shut up.
Umemaliza maswali.
Nimemaliza maswali mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali.
Kuna shahidi wa pili Bwana Santos.
Yes.
Tafadhali heshimu koti. Bwana Santos.
Bana.
Heshimu koti. Hiyo bana.
Hawa ndio wanakulanga dawa za pressure.
Majina yako kamili?
Santos ordinary little wembe crowd back crowd vizuri zimote zingori chapelani.
Wewe.
Nayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Nauliza kwanza Max ni nani?
Ni wewe champe.
Nani alikwambia anaitwa Max?
Ni short form ya Makoha.
Take that nini, take that action, my friend.
Action gani?
Please. I'm not Max, my name is Alphonse Makacha Totmakwa. Are we together up to that?
Wewe endelea.
Tuko pamoja.
Wewe endelea.
Sawa sawa. Now, nakuuliza namna hivi.
Bana jo.
Wewe ni daktari unafanyia mtu first aid.
Ah, zi.
Very good. Kwa nini ulimfanyia first aid?
Ah, si ndo maana nilikudungia rauo nikakwambia Sagara ni mnjuache.
Nikieleza hii mahakama, sisi mimi nilikuja hapo na nikataka kumpeleka hospital na ukakataa nimpeleke hospital. Ndakuwa nasema urongo ndugu yangu.
Ah, hizo za kibwakdis, hizo za kibwakdis.
Aha, please. Come on, come on.
Mimi mwenyewe ndo nilikuvutia rauo.
Young boy, please calm down and go slowly or else utafungwa. I'm telling you the truth.
Nani? Wewe ndo utaenda zanga.
You.
Mimi ndo mweshi nilidungia uchampe
Ehe.
Sasa kudunga nini?
tenje.
Eh.
Kumvutia rauo.
Ehe. Endelea.
Wewe kama huwezi ongea Kiswahili ile nitaelewa, toka uende.
Eh.
Nilimpigia simu mimi mwenyewe.
Na huwezi kusema tu hivyo kupiga simu.
Sisema tu rahisi hivyo.
Kumbe anaweza ongea. Okay.
Nilimpigia simu. Yeye ndiye alikuja, mimi ndo nilimuita mwisho.
Mukampeleka mgonjwa hospitali.
Yeye ndiye akapea mpaka mgonjwa nini madawa zenye huyu.
Huyu.
Haya.
Akatoroka, mimi ndio nikachukua mgonjwa peke yangu. Nikampeleka mpaka hosi.
Aha. Please, sema mambo ya ukweli ndugu yangu. Nikieleza hii mahakama, mimi ndio nimpeleka hospital na akapewa hiyo dawa na akaamka. Ndakuwa nasema wrong.
Utakuwa unasema uongo wewe mama Max, unajua ulikuwa unafanya Sagara naenda kudedi Sagara wangu.
And don't shout on me. Don't shout on me.
Wewe umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali kwake.
Wacha
Manake anakuja kuongea mambo ya urongo Yes.
kutoa ukali, asanti.
Bana jo. Najua chungwada. Brother unangota no.
Wewe heshimu koti.
Heshima kwa koti.
Muite hapa ni mchape kwanza kofi.
Hapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti.
Haya, muongo mwingine ndio huyo amekuja sasa.
Wewe.
Ukweli, ukweli mtupu. Sasa unajua dawa ya hai ni ya kushukisha pressure. Akampatia huu mwenye ako tayari na low. Sasa ikashuka kabisa. Ndo akahatarisha maisha yake.
Okay. Mshtakiwa na swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Askari.
Ndio.
Wewe na pharmacy mnapelekana namna gani?
Hakuna.
Hakuna, si ndio? Very good. Wewe na dawa, kuna mahali unauzia watu dawa?
Hapana.
Hakuna, si ndio?
Ndio.
Kuna mahali unapatianga watu dawa wakunywe pressure zao zishuke chini ama zipande juu?
Hakuna kitu yote anahusiana na dawa usulisi, hakuna.
Hakuna, si ndio? So what do you want from me?
Mimi wewe alihatarisha maisha ya mwenzako kwa kumpatia dawa ambayo husiani na mgonjwa yake.
Eh. Ehe.
Wewe karibu auwe mwenzako. Wewe usikie ni kama wewe amefanya makosa.
Wewe ulikuwa nikimpatia hiyo dawa ulikuwako hapo?
Sukwa.
Ndio sababu nakuuliza, mliniletea hii kitu niongee naye nini mheshimiwa?
Anaita mimi kitu?
Sorry, sorry.
Anaita mimi kitu?
Sorry officer, sorry. Mliniletea huyu niongee naye nini mheshimiwa? Seriously. Eh? Sina swali lingine kutoka kwake mheshimiwa. Sina swali lingine. Ni hiyo tu.
Sema hivyo.
Yeah.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina.
Yes, he has been my tenant for many years, lakini sahii lazima ahame.
Yuko wapi?
Ndio huyu.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Attempted murder.
Mzee, una swali kwa huyu shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Young boy. Nakuuliza namna hivi.
Young boy ako wapi?
Ni wewe ndio nauliza.
Am I a young boy?
I don't know.
Eh?
Whichever.
Ati wichefa.
Yes. Nakuuliza namna hivi.
Lakini uko sawa.
Shut up when I'm talking.
Wewe mzee, wacha kutumia hiyo lugha hapa.
Please. Eh? Ndio basi mwambie waache niwache niongee.
Kama huna swali sema huna swali.
Niko na swali.
Usitupotezee wakati.
Na yeye pia asinipoteze. Ala, I'm busy.
Unajua naweza kuamuru ufungiwe saa hii na tuone vile utafanya.
Sorry mheshimiwa kama nakosea, sorry.
Kama huwezi kufuata sheria za hii koti, ufungiwe ukae huko.
I'm sorry. Forget your manners. Sasa angalia, nakuuliza namna hivi mzee, umesema ya kwamba wewe ulijikuta uko hospital, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ulikuwa umekufa nusu, si ndio?
Nilikuwa sijisikii.
Very good. Half dead, si ndio?
Yes.
Wakati ulikufa, ulijua nani alikupatia dawa ndio uende kufufukia mbele? Ulijua ni nani?
Sikuwa nimekufa. Nilisikia sina nguvu, nikalala.
Ehe.
Na sikuwa na nguvu ya kufanya mambo mingi, lakini wewe ndio ulipiga piga madawa, ukaweka ndani ya chupa, ukanifanya nikunywe.
Yes. No. Now I'm asking, did you recognize who was giving you the medicine?
Makokha.
Which Makokha?
You.
Me.
Yes.
Are you serious?
Very serious.
Now, wakati wewe ulienda hapo hivyo hospital, uliambiwa na daktari ni mimi nilikupatia dawa ama ni hao walikupatia dawa ndio ujisikie?
Kulingana na uchunguzi ambao ilifanyika, ilisemekana wewe ndio ulikuwa umenipatia dawa ambayo ilikuwa ni sumu kwangu. Maana damu yangu blood pressure inaenda chini na yako inaenda juu. Ukachukua madawa ile wewe natumia, ukatwanga, ukaweka ndani ya chupa ambayo ilikuwa na maji, ukaniweka kwa mdomo.
Nikieleza hii mahakama, hii pressure ndio inakufanya mpaka uone ni mimi ndio nilikupatia dawa. Nitakuwa naeleza mahakama urongo?
Unasema uongo. You already know.
Please my friend, please.
You know you are a...
Sina swali lingine mheshimiwa kwake.
Lakini miezi 3 ndio inafanya unataka kuniua.
Excuse me, na yeye ndio nimeona nakuuliza miezi 3 peke yake ndio inakupatia pressure. What do you mean?
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeeleza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Yes, ndio.
Heshimu koti.
My friend, kuna watu wako na pressure, not you.
Mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hivyo karani wa koti muulize mshtakiwa atajitetea akiwa pande gani.
Mshtakiwa, umefikia ule wakati wa kujitetea na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio. Ehe.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapo ulipo, hautaapishwa au kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Yes. Ndio.
Utajitetea, na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Ndio. Oh.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande wa mashahidi utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Oh. Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Sasa utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa.
Uko na mshahidi?
Sina mshahidi.
Nzuri sana.
Mshtakiwa, majina yako kamili yale yako kwenye kitambulisho.
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Kanungaka.
Ni wapi? Upande gani?
Pande ya Westlands mheshimiwa.
Nairobi. Pande ya Westlands. Unafanya kazi gani?
Kasi mheshimiwa, mimi am a professional mheshimiwa.
Professional wa nini?
Gynecologist mheshimiwa.
Unajua gynecologist ni nini?
Si ndio mheshimiwa, si mtu akuniniwa kutumia kuku ya kufanyia operation ng'ombe.
Ni nini? Mzee, Una habari kwamba gynecologist ni daktari wa wanawake?
Ndio.
Wewe ni daktari wa wanawake?
Hapana mheshimiwa.
Basi unafanya kazi gani?
Mimi ni okay, wacha basi niwache kutanganya. Mimi ama shamba boy mheshimiwa.
Wewe ni shamba boy. Unaweza kuelezea koti hii ni kitu gani kilitokea, kujitetea yani?
Hiyo siku mheshimiwa, mimi okay, sikwangi mgonjwa mheshimiwa. Huyu mzee vile anasema ati mimi nilimpatia dawa zangu za nini za pressure mheshimiwa. Mimi sijawahi patia mtu, sijawahi tumia na mtu dawa za pressure mahali yoyote mheshimiwa. So the guy aseme tu yeye alikuwa anataka kumaliziwa akiwa hospital, awache kuniwekelea mimi. Na kwani mimi ni am I a pharmacy? I'm not a pharmacist, si ndio mheshimiwa? Na mimi sihusiangi watu madawa mheshimiwa. Ni hayo tu, na Mungu akubariki mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema kabla koti haijatoa hukumu?
Ndio mheshimiwa. Mheshimiwa, kesi kama hizi ambao unapata watu wengine kama kesi ambayo tumekumbana na hapa, unapata mtu amezirai ama ako na shida fulani, na wengine wanaamua badala ya kuweza kuchunguza ama kumpeleka yule mgonjwa hospitalini ama kuseek hiyo medication, wanaanza kupeana madawa mheshimiwa. Na wengine pia unapata pia wewe ukiwa na shida unaenda tu unachukua nunua dawa pale katika counter ya chemist. Haya yote mheshimiwa huleta shida matabu. Ningeomba mheshimiwa koti hii mchukulie hatua kali mshtakiwa ambao wako mbele yetu ili kuwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia kama hizi. Asante mheshimiwa.
Alphonse Makoha Makacha.
Ndio.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 322. Takiwa fahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kuhatarisha maisha ya binadamu mwenzake kama vile ulivyofanya kuchukua dawa ambazo zilikuwa ni zako na unampatia mtu mwingine na ambapo hujui anaugua ugonjwa gani. Ikiwa umeenda hospitali na ukapimwa na daktari na akajua ni ugonjwa gani uko nao, umepewa dawa. Tena nafikiri mtu hupewa dawa na kipimo chake. Wewe unatumia hizo dawa, zikibakia unaweka kwa nyumba, tukisikia mtu mwingine pia naye ameshikwa na hiyo ugonjwa, na wewe pia unachukua zile zako unaenda kumpatia kabla hata hajapimwa na daktari, na wewe si daktari, unahatarisha maisha yake. Sasa kama si vile alikimbizwa hospitali angekuwa yuko hai.
Hapana.
Hiyo ni makosa mabaya sana. Na inatakiwa ya kwamba ukipewa dawa na daktari, tumia dawa zako kulingana na kipimo kile umepewa. Ikiwa zitabaki, chukua tupa. Hata wewe pia usiziweke tena ati ukiwa mgonjwa tena uzitumie.
Na sio
Maana hujui hata wakati huo mwingine utakuwa unaugua nini.
Lakini ukitupa si ni kama unatupa tu pesa yako mheshimiwa.
Hakuna pesa unatupa, dawa zile umeandikiwa na unatakiwa utumie uzimalize. Usipozimaliza unazitupa. Unasikia?
Yaani ziki expire, si ndio?
Sasa wewe ndio utaongea ama mimi ndio nitaongea?
Sawa, ongea mheshimiwa.
Koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miezi 6.
How?
Na uko na siku 14 za kurudisha appeal kama hukuridhika na uamuzi wa hii koti. Na wakati mwingine ukipewa dawa hakikisha umemaliza, na zikibaki tupa.
Na fine?
Hakuna faini.
Yaani naenda tu kufungwa namna hiyo mheshimiwa?
Ndio kesho usipatie mtu Kwani nafunga kaa nimefunga macho?
Ukiona tu, ukiona. Seriously.
Wewe.
Mama, kuwa na huruma ya watu. Kuwa na huruma. Na ndio sababu sikuwa nataka wewe urudi kwa kesi yangu. It's okay. It's okay.
Ulikuwa unataka irudiwe na
I will appeal. Nita appeal.
Mshtakiwa wa pili.
Niko na swali.
Uliza.
We, Sunita, between me and this guy, who come to thief there?
Eh?
Between me and this guy, who come to thief there?
To thief what?
Kuiba mheshimiwa.
Muulize to steal.
Nyinyi yote
Yes, ndio hiyo mheshimiwa.
Sasa thief ni nini?
Kuiba.
Thief ni mwizi.
Thief ni mwizi.
Eh. Kama wewe sasa vile umeshtakiwa.
Oh, between me and this guy, who come to steal there?
Both of you. My CCTV camera iko zooming.
Both of us. Did we come to thief you?
No.
Did we come to, oh, did we come to steal you?
No, I'm still here. You didn't steal me.
Okay, what did we steal?
Mr. Ondiek's office, his factory, his business.
Ondiek, is he your brother?
No, he's my friend, no.
Are you security from Ondiek?
No, I'm not security for ODM.
Thank you. Why are you talking something you don't know?
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali pake.
Hapana, sema nini?
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine?
Nyamaza.
Chori chori.
Toka hapo.
Thank you for your time. Wao jamaa umesema unaweza waona hapa kwenye koti, the guys who are seen in that CCTV, can you see them?
Churabaya, Goldilocks.
Hapana, kindly don't use abusive language.
Chura
Hapana, iko bad language, iko churabaya,
Do you know them?
Yeah.
yo Goldilocks.
Can you recognize them physically?
Yes, Goldilocks, churabaya.
Chura paya ni wewe.
Ni watu mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali kwa huyu?
Ni huyu ndio wa kwanza mheshimiwa.
Mimi iko chura moja.
Ndio nauliza, ana swali kwa shahidi?
Anayo.
Naam, nina swali.
Hawezi kosa swali mheshimiwa.
Si wewe. Tunaye shahidi mwingine?
Ndio niko na swali mheshimiwa.
Uliza.
Askari, mimi nakuuliza, mimi tangu lini tushaifanya kazi na wewe nikiwa kama askari?
Ndo. Mimi sijawahi fanya kazi na wewe.
Sijawahi kazi na wewe. Niliandikwa kazi kwa askari mimi?
Hujawahi andikwa kazi kwa askari?
Very good. Kuna mahali mimi tumeoperate na wewe ama tumeenda survey na wewe?
Umekuwa ukioperate kama police officer kudanganya wananchi.
Ah, kuna mahali tumeenda na wewe? Kuna mahali tumeenda na wewe niki Very good.
Hapana?
Kwani unakuja kuongea mambo ya urongo kwa koti?
Mambo ya urongo, hiyo footage ametoa urongo.
Footage wewe ulikwako hiyo footage kitole.
Unataka kusema mzee Ondeko Nyukakota, mzee ambaye ako na heshima zake, anakuja kusimama hapa kusema urongo?
I was in a camera in a nini mistaken identity.
Mistaken idea, hakuna mtu anafanana na wewe hii dunia wala.
Ah, come on, come on.
Hakuna.
So you want to say me I'm an extraordinary?
Extraordinary.
Okay. No, no, sina swali lingine kwa huyu mheshimiwa.
Very ordinary. Very unique.
Tunaye shahidi mwingine?
You will
Kuna shahidi mwingine?
Very unique.
how? You will you.
Heshimu wakati wako.
Okay, it's okay, no problem.
Heshimu koti.
No problem.
Bwana Ondiek?
Ale wako no problem.
Na kusema kweli mzee, wewe ukiangalia hata kwa hii koti kuna mtu anafanana na wewe.
Si tunafanana na ngule.
Mshtakiwa pili swali.
Ndio.
Niko na swali.
Uliza.
Ndio. Koplo.
Umesema mimi niko umeniita
Ulisema koplo Facebook. Ulisema ni Facebook ama baby face?
Ngoja uulizwe swali.
baby face. Ai.
Baby face.
Umesema mimi ni koplo, si ndio?
Koplo. Koplo.
Wewe wapi uliona koplo ambaye anatuleti?
Eh?
Eh?
Uliona wapi koplo yuko na tuleti?
Tredi wapi?
Uliniambia nyinyi ni undercover.
Dredi, dredi.
Tredi wapi?
Tuleti.
Dredi.
Anasema hii
Oh, dread.
Oh, dredi.
Tuleti, tuleti.
Dreads,
unajua,
Tuleti.
zinaitwa dreads, hapana dread.
lakini ukiwa
Tuleti rocks.
undercover wanakubalishwa kuweka dredi, wanakubalishwa kuacha hata ndefu, hata kofia unavaa vile unataka.
Hata kuvaa kofia ingine.
Kwa hivyo mimi nilikuwa undercover.
Uliniambia uko undercover, uko DCI mkiwa na huyu mkubwa yako.
So mimi ni DCI ama mimi ni polisi ama mimi ni koplo ama mimi ni undercover.
Ulisema we ni polisi attached to DCI.
Sina swali lingine paki mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, tuna shahidi mwingine?
Upande wa mashtaka kumaliza ushahidi wake, anangoja uamuzi wa koti.
Na ndio unajua mheshimiwa, na imagine huyu mwenye dread atanyolewa na wembe.
Washtakiwa.
Unasikia? Ndio mheshimiwa.
Hebu karani wa koti waulize washtakiwa watajitetea akiwa wapi?
Washtakiwa, unajua kama wenye kusema walivyosema, kondoo hachagui kichinjio.
Ndio.
Sasa iko na jinsi tatu ya kujitetea.
Naam.
Hii koti imeona mnaweza jitetea.
Sawa tu.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa mlipo, hamutaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Mtajitetea na mkiwa na shahidi mnaweza waita ama mnaweza muita. Jinsi ya pili, mkienda ule upande mwingine wa mashahidi, mjue mtaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia mtajitetea na mkiwa na shahidi ama mashahidi mnaweza waita ama mnaweza muita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, mnaweza amua kupakia hapa mlipo, mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza, utajitetea ukiwa wapi?
Naam. Hapa hapa.
Uko na shahidi?
Ah, sina.
Hauna? Mshtakiwa wa pili, uko na shahidi?
Hapa hapa. Asina.
Na unakasirika nini sasa?
Umeita watu wa kondoo, wewe ndio kondoo. Sina.
Mheshimiwa?
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako yote kamili.
Alphonse Makacha Totumakoa.
Wewe ndio mshtakiwa wa kwanza.
Hapana, ni huyu mheshimiwa, ni kukasirika.
Endelea.
Suleiman Ngwiri ama Sule.
Endelea kujitetea.
Sasa hiyo siku naikumbuka tu vizuri. So nilikuwa nimekaa tu hapa kejani, then huyu beshte yangu akakam.
Bestekani.
Huyu jamaa akakam.
Wewe si utanyamaza? Nyamaza.
Sawa, simujui.
Funga mdomo.
Sawa.
So huyu jamaa akakam akaniambia kuna deal fulani nataka tufanye.
Mi
Then nikamwambia ni sawa. Then tukatoka hivyo tukipiga maraundi, akaniambia hii deal huwa ni poa sana. So sisi kupiga maraundi hivi tukaingia kwa shop ya msee fulani hapo.
Oh. Okay.
Jamaa akatoa katoi gun, akaniambia nishike.
Nani alitoa toiga?
Huyu jamaa hapa.
Aha, iko wapi? Sema tu ulongo na uchunga utanyongwa.
So akatoa nishike, mimi kushika hivi, then kidogo kidogo akaanza kuitisha do. Kidogo kidogo ndo nikaona hata umevamiwa. Mimi hata sikuwa najua, ndo nikajipata hapa.
Kwa hivyo mlikuwa na hiyo bunduki bandia.
Nani?
Ni huyu jamaa.
We.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili
Alphonse Makacha Totumakoa, mheshimiwa, naitwangwa Face.
na unaishi wapi?
Huko huko tu amesema mheshimiwa.
Ninakuuliza unaishi wapi?
Industrial area, mheshimiwa.
Unafanya kazi gani?
Mheshimiwa, kwa sasa siko kazi mheshimiwa, lakini nafanya kazi ya nini, ya watchman mheshimiwa. Yes, nafanya kazi ya watchman.
Hebu endelea kujitetea.
Now let me give you the story mheshimiwa. Huyu mtu alikuja hapo. Kukuja hapo alikuja na uniform za polisi mheshimiwa. Kukuja nazo akaniambia anauza mheshimiwa. Mimi nikamwambia siwezi nunua nguo za polisi. Fanya hivi, si unaniona na nguo za nyamaza, I'm talking.
Hizo uniform mheshimiwa ni zake.
We ulimaliza kutoa kujitetea.
I'm talking. Nyamaza.
We endelea.
Akakuja na hizo nguo akaniambia nunue hizi nguo, nikamwambia mimi siwezi nunua nguo za polisi. Akaniambia then hebu jipime uone kama zitakutosha nipelekee mtu mwingine. Mimi nikajipima. Kujipima mheshimiwa, askari wakakuja hapo wakapata kama niko ndani ya hizo nguo za uniform za nini za askari. Na ni huyo alileta mheshimiwa. Mimi nilikuwa najipima tu mheshimiwa. Huyu ndiye alikuja.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Sasa hata sijui kwa nini hao hawakuchukua hizo nguo zangu ambazo zilikuwa hapo za watchman.
Mheshimiwa, nyamaza.
Zangu za watchman mlipeleka wapi? Sawa?
Mheshimiwa, ni hatia kwa mtu yeyote kuweza kujifanya ni afisa wa polisi na kuweza kuwadaa ama kuwalaghai watu. Kama alivyosema afisa wa polisi, hao ni watu ambao wamekuwa wakitafutwa kwa muda mrefu kwa kuweza kuwalaghai watu na kuwaibia watu wakijifanya hao ni maafisa wa polisi ama maafisa wa DCI.
Huyu jamaa.
Naomba koti hii iwachukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Vile unaona sisi vitu naleta hapa sasa.
Washtakiwa,
Washtakiwa.
Ndio mheshimiwa.
sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 105. Natakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule ambaye si afisa wa polisi ama hata afisa wa jeshi ama kikosi chochote ambacho kinahusika na ulinzi wa nchi kuchukua mavazi, magwanda ya polisi na kujitwika mwilini, kuvaa, kwanza kuzunguka huko akitishatisha watu.
Nilimkataza.
Na wewe si polisi, wewe si jeshi, wewe si hata yani magwanda yoyote hata ya tuseme ya National Youth.
Wewe hata si jeshi la wokovu unaenda tu na lakini vile
Koti hii sikia, imeridhika kwamba nyinyi watu wawili mlifanya kitendo hicho.
ndio mheshimiwa. Ni huyu
Hata kujitetea kwenyu kuna tashwishi, kwa sababu hata wewe hujui unasema nini wewe kwanza, mshtakiwa wa pili.
aliniletea nipime.
Haya, mumekutwa mumevaa magwanda, unasema tena kuletea upime. Kwani ulipimwa tu saa ile polisi inatokea
Na tulikuwa kwa shop.
Walikuwa wanafanya patroli, walileta
ndio ulikuwa unajipima? Na ripoti ilipigwa kabla kama mjavaa magwanda. Si ripoti ilipigwa kwa sababu mlikuwa mshatenda vitendo vingine huko, ndio mkaenda kupigiwa ripoti polisi, mkawa mnatafutwa.
vile nilikwambia hii utanyongwa, hii utanyongwa, hii tutanyongwa.
Eh? Hii ni tabia imekuwa ya watu wale walaghai na mikora, wanaenda wanachukua magwanda ya polisi hata ya jeshi, mwingine anajifanya yeye ni kapteni wa jeshi kwenda kuharass watu na wengine kuibia watu kama nyinyi. Koti hii haitavumilia watu wenye tabia kaa hizo zenyu, na imewapata na hatia ya kosa hilo na imewafunga kifungo cha miaka 7 kila mmoja wenu.